Yes, Bruchawa, Baba Levo ameweza kumgeuka. Bana, Baba Levo amemgeuka Shilole kwa mara ya kwanza. Tumeona jinsi ambavyo Baba Levo amekuwa akimsupport Shilole na kuzungumza mambo mengi ya Shilole, lakini pia jinsi ambavyo alikuwa anasema mabaya ya Uchebe, kumpiga Shilole na vitu kama hivyo. Sasa leo Baba Levo ameamka na jini tofauti. Sasa nafikiri anataka kuharibu kile ambacho aliwahi kukitengeneza kwa Shilole, kula vizuri, kula kujigaragaza. Ameandika kwamba kwanza ameweza kuposti posti ya kwanza, akamwambia Shilole, kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu, mi sio hao mbwa wako unaowafuga na kujua vyema, usitake niongee tafadhali. Umeona bwana, baada ya kuandika hayo maneno tukafikiri labda ameishia hapo. Baadaye akaja akamposti Uchebe, alafu then akaandika hivi: nina vitu vingi vya kuongea ila kwa sasa naomba unisamehe. Sorry, nisamehe sana kwa yote tuliyokutendea. Endelea kujituma, kufanya kazi na Mungu atakujalia. Hapa anasema kwamba mambo ambayo walimtendea Uchebe basi wanaomba yeye anaomba sasa Uchebe amsamehe. Kwa hiyo masakata yote yale, vita zote zile ambazo alikuwa anazipiga kwa ajili ya Uchebe, ilikuwa ni kutetea labda ugari wake, lakini sasa hivi anasema hataki kabisa kupelekeshwa na Shishi baby, na Shishi bado hajajibu. Lakini mwisho wa siku akamposti mume wa Shilole ambaye ni mume wake wa sasa, akaandika haya maneno pia kwa mume wa Shilole akasema, shemeji yangu Romi, utanisamehe sana kama nitakachoongea kitakushushia heshima, ila ni muda wa kumwadabisha mkeo. Dunia inapaswa kujua Shishi ni mtu wa aina gani. Nitaeleza miaka 9 ya mimi na Shishi, miaka yenye machozi, damu, uchawi, ushirikina, uhuni, manyanyaso, udhalilishaji na mateso. Baba Levo tumweke kwenye kundi gani sasa? Kwa sababu haya ambayo anaenda kuyaongea huenda yakamchafua labda Shilole, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini yeye mwenyewe Baba Levo amesema kwamba hataki kabisa, yani hataki mazoea na Shilole, hataki kabisa, yani hataki chochote kile ambacho kinaendelea, na amesema anamjua. Sasa hapa kwenye ushirikina, uchawi, sijui nini na nini, haya ni mambo mazito sana. Haya ameyasema Baba Levo bana kupitia IG zake za Instagram, na ameweza kuwaambia Watanzania wote wafahamu. Sasa ataeleza ushirikina, uhuni, roho mbaya za Shilole. Lakini tumemuona Baba Levo kwa kipindi cha nyuma alikuwa anamsifia sana Shilole kwa kila kitu ambacho alikuwa anakifanya. Nini kimetokea? Kitu gani kitaendelea? Endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kwa sababu tutakuletea zote kali ambazo zinazidi kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Bongo Touch na mimi ni JS.